Walitekeleza kanuni za kichama. Sasa tumevuka hatua hii kuwapeleka kwenye kanuni za kiserikali. Niwaombe, sisi kata ya Ilula, tume ya uchaguzi wametupa ratiba hii hapa, ambaye kwa ratiba hii maana yake sisi inatuongoza sasa kuzindua tarehe 27. Tutazindulia kampeni yetu tawi la Ikokoto. Tutaanza Ikokoto juu saa 4 mpaka saa 8. Tutakuja Ikokoto chini saa 8 mpaka saa 12 tarehe 27. Kwa hiyo ndo tarehe ambayo sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi tunatakiwa tujikite hapo. Wakata ya Ilula na waomba tafadhali, ushirikiano huu umeonekana ni mkubwa, lakini bado safari yetu ni ndefu, ni mwanzo. Kwa hiyo naomba kujitoa kwa moyo wa dhati. Pia yale ambayo tutayaona hapo mbele tunahitaji sana ushirikiano wenu. Lakini pia niwashukuru sana vijana wa Chama cha Mapinduzi, makada wetu hao wanayeanza, wenye vyombo vya usafiri, kwa kweli wametutendea jambo la maana sana. Wameacha muda wao kama vijana hao wa bodaboda, lakini wameacha muda wao, wametenga kwa ajili ya kukienzi Chama cha Mapinduzi. Vijana mdumu sana. Baada ya kusema hivyo, hapa nina viongozi wakuu wetu wa kata, wapo wote, kata ya Nyalumbu na kata ya Ilula. Naomba kama wana maneno kabla hatujawainua wagombea wetu sasa, sio watiania, wagombea wetu sasa kusema neno walau moja au mawili. Basi nianze na Mheshimiwa Figole, katibu, kwanza uwasalimie kama una neno useme, na hatimaye atafuata mwenyekiti wa kata ya Nyalumbu, mwisho atatufungia mwenyekiti wa kata ya Ilula. Baada ya kusema hayo hawa, maana yake sasa tutawainua mgombea moja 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 ili aseme hata kwa dakika 2. CCM oye! Karibu sana katibu.
Asante sana katibu. CCM oye! Ilula safi! Safi! Nyalumbu safi! Safi! Ndugu zanguni wana CCM wa kata ambao ni wenyeji ya Ilula na sisi kama majirani zenu wa kata ya Nyalumbu, cha kwanza kabisa tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha mpaka kufika siku ya leo ambapo wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi wameweza kurejesha fomu zao. Tunachotegemea huu ushirikiano udumu. Hapa tunasema umoja ni nguvu. Tunasema vile vile kwa Chama cha Mapinduzi umoja ni ushindi. Kwa hiyo hatutegemei kufeli. Huu ni mwanzo tu. Jamani,
Mbona saa 2 asubuhi tunachukua
tunaomba tuunge juhudi za rais. Rais anasema hivi, betri mbili zikiwa mpya, lakini tochi inahitaji betri tatu, ukiweka kigunzi tawaka. Kwa hiyo bora tuweke betri zote tatu, tutayaona maendeleo. Hata maandiko matakatifu yamekataa mchanganyo, na sisi Chama cha Mapinduzi hatutaki
michanganyo.
Kwa hiyo ndugu zanguni, mnamuona mama yetu Mama Msola hapa amependeza hajapendeza? Wamama mpo? Tupo! Tunamuona mgombea wetu wa kata ya Nyalumbu amependeza hajapendeza?
Hazijaanza, lakini sisi ni sisi kwa sisi, uvungu kwa uvungu, kitanda kwa kitanda, unyayo kwa unyayo, nyumba kwa nyumba, mpaka mashuka. Basi mimi kwa kuanzia tu niseme kwamba napenda kuwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kata hizi zote mbili, na huu ni mwanzo mzuri. Huu ni mwanzo mzuri. Jamani, Hawa wapangaji kodi imeisha.
Amina. Waende tu kwa kweli.
Kodi imeisha na wala hatuwapi notisi ya siku 30 kodi
imeisha.
Basi mimi napenda niseme kwa miaka 5, kwa sababu sisi ni watu wenye akili timamu zinatosha. Kwa hiyo tumeona kabisa kwa miaka 5 nini tumefanyiwa. Jamani, moto huwa haujaribiwi moto. Ukiujaribu moto unakuunguza. Sasa mimi kwa mwaka huu kama tutakuwa na umoja ambao viongozi wenzangu wametoka kusema sasa hivi, na mwingine mzee pale amesema ushindi saa 2 asubuhi. Yaani maana yake vinapofunguliwa vituo ushindi asubuhi. Basi naomba tusiwe vigeugeu. Neno unafiki sio tusi. Hata kwenye Biblia limetajwa mara kadhaa. Unafiki, unafiki. Sasa sisi wana CCM, unafiki sio asili yetu. Nitashangaa mwaka huu kuona kwamba kuna watu watakuwa wanafiki.
Washinde na walegee.
Popo mnamjua? Kibudibudi mkise. Sasa kile huwa kinanyonyesha, kwa hiyo ni ndege ni mnyama. Haieleweki. Sisi tuwe ni watu tunaoeleweka. Chama cha Mapinduzi ni taasisi kubwa sana. Tunapokichezea chezea hivi, yani wanatucheka. Pele wakutuweka na bana. Kwa hiyo mimi kwa kuwa sio mkutano rasmi, naomba niseme hivi, kama tumedhamiria kwa dhati kukomboa hizi kata mbili, kinachotosha katika yote ni umoja. Tuongee tuongeavyo, lakini kitu kimoja tu, umoja. Sisi nilishukuru sana jana mwenyekiti baada ya kunipigia simu kwamba bwana, naomba kesho tufanye tendo hili, na mimi nikamshika katibu wangu, tulipata amani sana na furaha tele. Kwa hiyo mimi huyu bwana kwanza naishi kwenye kata yangu, hilo la kwanza. Kwa hiyo nikitaka kumtumia kwenye shughuli zangu nina uhuru. Kwa hiyo tutapeana mawazo mazuri, tutapeana ratiba, yeye atakavyoona inafaa, kama tatuma watu waje kwangu, na mimi ninapoona inafaa nitatuma watu waje huku. CCM sisi ni kitu hiki
kimoja.
Habari ya kata ya Nyalumbu sijui Ilula, sisi ni CCM. Kwa hiyo nisiwachoshe. Mimi nataka tarehe 28 mwezi wa 10, kadiri mnavyoeleza wenyewe, saa 2 asubuhi
ushindi juu.
Ya tunaenda kukamilisha, tunaenda kupiga kura. Yaani ni kwenda tu kutimiza wajibu. Kwa hiyo jamaa tupendane, lakini naomba nishauri tufanye siasa za kistaarabu. Sisi ilani ya kitaifa itakuja, lakini pia hao wagombea wetu watakuwa na ilani zao. Tunadi ilani za Chama cha Mapinduzi.
Amina.
Habari cha unafiki na halisia sisi haya hayatuhusu. Sisi tueleze mafanikio mazuri ambayo rais wetu mpendwa Daktari, kusema daktari ni Kiingereza, Daktari Joseph John Pombe Magufuli aliyoyafanya.
Kabisa.
Nyi watapita wapi sasa? CCM oye! Tukiondoa chuki binafsi, tukiondoa unafiki, tukiondoa umimi, hizi kata tarehe 28 mwezi wa 10. Nashukuru sana, nashukuru sana, naomba niishie hapo maana
CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wataweza kweli? Hata wakiungana
Hatuendi polisi wala mahakamani. Ngija ngija mpaka Ikulu.
Wape salamu. Ndugu zangu wana CCM, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutufanikishia tukio letu la leo. Lakini yote kwa yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia hekima viongozi wa kata tatu, Ilula, Mlafu na Nyalumbu, kuona umuhimu wa safari hii kuungana. Si kwa mapenzi yetu, bali ni matakwa ya Mungu. Tulikaa pamoja, tulijadiliana kwanza kufanya kampeni pamoja siku za nyuma sana, sio leo. Lakini jana
Tukapata mawazo ya leo kuwa pamoja. Jamani, imefana haijafana? Sasa niwaambie wana CCM hivi, 2015 kata mbili zote tulikuwa tunashinda. Tuliowachagua wale wasemaji sana wasioweza kutenda ni sisi wana CCM. Tukiondoa kale karoho ka unafiki, tukaungana kama alivyosema mwenyekiti mwenzangu hapa, tukafanya kampeni wote. Yaani tusitegemee kwamba watakaopanda kwenye majukwaa wao ndio wataenda nyumba kwa nyumba. Kila mwana CCM ukao una wajibu wa kutembea nyumba uvungu
kwa nyumba, kwa uvungu,
ukayanadi mambo mazuri, ukayanadi mambo mazuri tuliyoyafanya. Pamoja na kwamba tulinyimwa kura CCM kata ya Ilula na Nyalumbu, lakini Mheshimiwa Rais akasema hapana, akatuletea mradi mkubwa kabisa wa maji wa bilioni 5.9. CCM oye! Na nawaambia thamani ya mradi ili mkienda mnapowaambia mwe mnawaambia mradi ule ni wa bilioni 5.9, milioni 5,100, lakini mradi ule ni lita milioni 5,184,000. Matumizi ya Ilula na Nyalumbu ni lita milioni 2. Tuna ziada ya lita milioni 3,184,000. Twende tukawaambie watu, lakini tuwashawishi tutoe zawadi kwa Mheshimiwa Rais. Na zawadi kwa Mheshimiwa Rais ni nini?
Kura.
Za nani?
Diwani, rais, bunge, diwani wetu mafiga matatu.
Tunaweka mafiga mangapi? Matatu. Uchaguzi uliopita tulifanya vituko. Tuliweka mafiga mawili ya mawe, alafu figa moja tukaweka la mti gogo. Mwisho wa siku gogo likawa linaungua na pipa lika. Wenzetu Nyalumbu walimpata diwani anayefanya kazi na Radio Furaha. Walimpata diwani anafanya kazi na Radio Furaha, sio na wananchi. Akifikiri kufanya mkutano anaenda kufanyia redioni. Sisi Ilula tukampata diwani anayeshinda mikoroshini anakunywa common. Tumemaliza miaka mitano kwa kufanya nini? Tumepoteza miaka mitano. Sasa hivi tunataka tujipange turudishe kata zetu. CCM oye! Tujipange turudishe kata Lakini ili turudishe ni lazima tuwe wamoja, ni lazima tusiwe wanafiki, lakini tupendane.
zetu.
Kama tulikuwa tuna vimakundi makundi, tulikuwa tuna vichukichuki baina ya mtu na mtu, tuviondoe. CCM oye! Yaani wewe ulikuwa unamchukia fulani, tuviondoe hivyo vitu, twende tukatafute kura za nini?
Ndio.
Tukatafute kura za za chama gani?
ndio
Za chama gani?
Chama Mapinduzi. Kwanza mtu baadaye.
Amenisaidia mwenyekiti wangu wa UWT. Chama kwanza mtu Chama kwanza mtu Ulikuwa una kitu na ana.
baadaye. baadaye.
Sasa hivi sio ana, ni Chama cha Mapinduzi.
Asante.
Ulikuwa na kitu na Yohanis, sasa hivi sio Yohanis, ni Chama
cha Mapinduzi.
CCM oye! Niwaambie tu muwape salamu kwamba hawa wakishinda kuwa madiwani bado wana vyombo vinavyowasimamia. Yohanis akishinda kuwa diwani akaenda ndivyo sivyo Nyalumbu, kuna kamati ya maadili ya kata ya Nyalumbu. Ana Msola akienda ndivyo sivyo kwa kata ya Ilula, kuna kamati ya maadili ya kata ya Ilula ambaye mwenyekiti wake ndiye mimi, na Nyalumbu mwenyekiti wake ndio yule jamaa pale. CCM oye! Lakini wale wenzetu wakiharibu hawana mifumo hii. CCM oye! Lakini wale wenzetu wanafanya miaka mitano hawatoi taarifa. Haya ndo madhara. Ila hawa kila mwisho wa mwaka wanakuja kwenye halmashauri kuu ya kata kutuambia wamefanya nini na tunawahoji. Hamuoni faida ya kuwa na madiwani wa CCM?
Faida ipo.
CCM oye! Kila mwaka wanakuja kwenye halmashauri kuu ya kata wanatuambia wamefanya nini kwa kipindi cha mwaka mmoja. Tutawahoji na tutawapa maagizo. CCM oye! Lakini jamani, niwaambie tu ukweli. Ilani iliyokuwa inatekelezwa na chama gani?
Chama Mapinduzi.
Madiwani mliokuwa mmewapa ni wa chama gani?
Chama Chadema.
Mliwapa Chadema. Wao kwanza, la kwanza ni kupingana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mlifikiri watatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi? Lakini wao hawakuwa na sehemu ya kwenda kufikisha yao wachote pesa, kwa sababu serikali iliyopo madarakani ni ya Chama Sasa ili tufanikishe yetu yote, leo tuna maji.
cha Mapinduzi.
Najua Nyalumbu kuna kituo cha afya hamna, Ilula tuna kituo cha afya hamna, Ilula tuna sekondari ya kata. Nyalumbu inawezekana wakawa na upungufu wa madarasa. Ili yakamilike haya yote ni kuhakikisha sisi nyumba kwa nyumba, uvungu kwa uvungu, hawa waheshimiwa wanakuwa nini?
Madiwani.
Na kuna kilio chetu kile cha halmashauri. Najua wanaenda kumaliza.
Alafu bahati nzuri katika hawa mmoja ndio mwanzilishi wa mamlaka ya mji mdogo wa Ilula. Piga kelele. Mnamjua ni nani? Mnamjua ni nani mwanzilishi wa mamlaka ya mji mdogo wa Ilula? Mama, simama wakuone mwanzilishi wa mamlaka ya mji mdogo. Sasa huyu ndio mwanzilishi wa mamlaka ya mji mdogo wa Ilula. Kupata mamlaka kamili tunashindwaje kama aliweza kuanzisha mamlaka ya mji mdogo wa Ilula? Akishirikiana na Yohanis wakaenda wakapambana kule halmashauri vizuri, mambo yakakaa vizuri, tunashindwaje kupata? Kwa hiyo ninachowaomba, tarehe 28 ikifika mwezi wa 10 mwaka 2020 tunachukua tunaweka. Tarehe 28 ikifika tunachukua
Tunaweka
kwa nani Nyalumbu? Kwa nani Ilula? Na mbunge nani? Na rais je? Piga kelele. Kwa kusema haya niseme nawashukuru sana, ila niseme sisi Ilula, Nyalumbu na Mlafu, msishangae kutuona viongozi wa Ilula Nyalumbu, msishangae kuwaona viongozi wa Nyalumbu Ilula, wala msishangae kuwaona viongozi wa Mlafu Ilula na wa Mlafu wasishangae kutuona sisi kule. CCM oye! Tutakuwa pamoja. Inawezekana mimi nisiwepo kabisa siku ya Ilula, Halidi Kuweli akawa yuko Ilula, mimi nikawa niko Mlafu, wa Mlafu akawa yuko Nyalumbu. Mmeelewa jamani? Inawezekana mimi nisiwepo kabisa kwenye majukwaa ya Ilula, akawepo Shigoli. CCM oye! Na inawezekana katibu mgeni asiwepo, akawepo huku Mdasi. Yanawezekana. Tukifanya hivyo tunatoboa. CCM oye! Kwa kusema haya niseme nawashukuru sana, ila nawaomba sana sana. Nawaomba sana sana tufanye kampeni za nguvu. Wenzetu wao wanatembea nyumba kwa nyumba, sisi tusione aibu kutembea nyumba kwa Lakini kama wapo wenye viti wa serikali wanaotokana na CCM, nadhani sasa hivi wote ni wa CCM.
nyumba.
Kama wapo wenye viti wa vitongoji hapa, wajue wao ni wanasiasa wanaotokana na Chama
cha Mapinduzi.
Tutaona ajabu kama wao hawatofanya kampeni ya kutafuta kura ya CCM. Tutaona ajabu. Mama yangu nani? Sema Beba, Elizabeth. Tutaona ajabu kama wewe ulioteuliwa kuwa mjumbe wa baraza la mamlaka viti maalum unalala nyumbani aliyakuwa CCM inatafuta kura.
Haipo hiyo.
Tutaona ajabu. Nitaona ajabu Chungueni na mwenzako Faina mnalala nyumbani, CCM inatafuta kura. Nitaona ajabu. Wenye viti wote wa vitongoji kazini, wale wa viti maalumu kazini. CCM oye! Kwa kusema haya niseme asanteni sana na karibuni sana Ilula. Katibu yuko mgeni? Basi ngoja niendelee sasa hivi, maana mimi ni katibu mtendaji. Baada ya kuongea mimi kwa niaba ya katibu wangu mgeni, nimkaribishe kwanza mgombea wa Nyalumbu aweze kusema na nyinyi wanachama machache, na baadaye mgombea wa Ilula atafuatia. Karibu sana Mheshimiwa Yohanis Muhanga.
Baba huyo, baba huyo, baba huyo, baba huyo anapendeza na shati lake na CCM.
CCM oye! Kata ya Nyalumbu oye! Na kata ya Ilula oye! Ndugu zangu, kwanza nimesimama hapa mbele yenu, cha kwanza kabisa ambacho nitakizungumza kwa saa hizi ni kuwashukuru. Napenda niwashukuru sana kwa wito wenu wa kunisindikiza wakati narudisha fomu. Sina cha kuwalipa, ila nitawaombea kwa Mungu aweze kuwalipa kwenye shughuli zenu ili muweze kupata baraka. Ndugu zangu, naomba muwe na imani kabisa na mimi mgombea ambaye mlinipa kula, hatimaye chama kikaniteua kupeperusha bendera ya kata ya Nyalumbu. Ndugu zangu, nina uhakika nitakapochaguliwa na kuwa diwani wa kata ya Nyalumbu, yale yote ambayo kweli huwa yafanyiki na uhakikisha yatafanyika.
Kwenye hicho kinyang'anyiro nikishinda, kazi ni moja tu, kuleta maendeleo ndani ya kata ya Nyalumbu. Yaani ndugu zangu, naomba tupige kampeni ili niweze kuwa diwani, hiyo ya nyumba uvunguni, sijui wapi. Nitakapopita tu ndugu yangu, cha kwanza maendeleo, zile kero zote ambazo huwa mnakuwa nazo nitahakikisha kwa kweli zinatatulika. Kwa hiyo ndugu zangu, leo sipendi niwe msemaji sana, kwa sababu tuna miezi miwili kwa ajili ya kwenda kusemea kile ambacho mlichonichagua na nini nitakachokifanya, alafu na kutangaza ilani ya Chama cha Mapinduzi inaazimia nini. Kwa hiyo ndugu zangu, mniamini, ndugu zangu, muwe na uhakika. Kwanza narudia tena na washukuru sana kwa kuungana na mimi siku ya leo kwa kuhakikisha narudisha fomu, alafu tuingie
Michaka huko naingia nao, hatuwaogopi.
kwenye mchaka mchaka kwa kuomba kula kwa hao wananchi ambao leo hawakufika hapa ili tuweze kuambia ukweli. Ndugu zangu, asanteni sana na washukuru sana, Mungu awabariki sana.
Piga kelele kwa Yohani. CCM oye! CCM oye! Lakini tumefanya ndivyo sivyo, hatujafanya utambulisho. Katibu, ulifanya utambulisho?
Natambulisha kwa njia ya kusema, anasema
Aha, basi naomba hapo mlipo wajumbe wa kamati ya siasa kata ya Ilula mikono juu. Wajumbe wa sekretariat kata ya Ilula mikono juu. Namuona mzee Makenda peke yake. Haya, naomba wale wajumbe wa kamati ya siasa Nyalumbu mikono juu. Wajumbe wa sekretariat Nyalumbu ameinama hapa Mamgoni. Na Manjonjo na wengine hapa.
Mimi hapa mnanifahamu vizuri, mchezo mpira lafu.
Nashukuru. Tunao viongozi wetu, lakini naomba tuendelee. Sasa nimuinue yule aliyotuletea mamlaka ya mji mdogo wa Ilula ambaye tunamtuma akatuletee halmashauri ya Ilula.
Arambe, arambe mama, arambe. Arambe, arambe mama, arambe. Emtola,
Haya, Nyaulingo, Nyaulingo na Mfugwa. Kabla hajaanza kuongea, nikisema Nyaulingo tunasema hii Nyaulingo, David Mfugwa, Nyaulingo, David Mfugwa, wataipata habari yao. Karibu mheshimiwa.
CCM hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana. Kwa heshima na taadhima, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha leo hii kufanya yote tuliyoyafanya. Wana CCM wenzangu, mimi nilikuwa kiongozi kipindi kilichopita. Naomba niwaombe radhi wana CCM wenzangu pale ambapo kwa wakati huo niliwakosea, maana mimi ni binadamu. Naomba mnisamehe. Ninawashukuru mno kwa moyo wa dhati Wanailula na watu wenzetu wa Nyalumbu kwa kuungana hivi pamoja, kwani msingi wa kata ya Nyalumbu na Mlafu hakika ni mapenzi mema Ya wanakata ya Ilula kukubali tugawe izaliwe kata ya Nyalumbu na Mlafu. CCM hoye! Kwa ufupi, baada ya mchakato huu wa ndani ya chama kuisha na tutakapoanza kampeni, nia yetu sisi ni kuwawakilisha wananchi, mimi kwa kata ya Ilula na mwenzangu kwa kata ya Nyalumbu, kwenye kamati ya maendeleo ya kata ambayo ndiyo kitovu cha kujadili mipango na maendeleo ya vitongoji vyetu vyote. CCM hoye! Lakini baada ya hapo, mimi na mwenzangu kuwa wajumbe wa baraza la halmashauri ya wilaya ya Kilolo, ambako hupelekwa bajeti kutoka kwenye kata na mipango kutoka kwenye kata iingizwe kwenye bajeti ya halmashauri na mpango kazi wa halmashauri. Tujenge hoja, tutetee hoja ili turudi na mambo ambayo yameingia kwenye bajeti na kwenye mpango wa halmashauri yatekelezwe kwenye kata zetu. CCM hoye! Naomba Mungu awabariki sana kwa hili mlilolifanya. Tuendelee kupendana, tuendelee kushirikiana. Mengi tutayazungumza kwenye majukwaa. CCM hoye! Mungu awabariki sana, asante.
Tuna imani. Nyimbo ile nyimbo kidogo.
Tuna imani na Msola. Tuna imani na Msola. Msola kweli. Kweli, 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 kweli Msola. Kweli, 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 kweli Msola.
CCM oye! Jamani, nitakuwa mchoyo wa fadhila. Ana Msola mwaka 2015 alipogombea alikuwepo mwenyekiti aliyemuuza, ambaye safari hii dhamana ya kumuuza ninayo mimi. Niombe mwenyekiti aliyemuuza Ana, mwenyekiti aliyetangulia kwangu, aje mbele naye aseme angalau maneno mawili. Mheshimiwa Betson Kanyega, karibu.
Baba huyo. Baba huyo wa CCM anapendeza na suti yake.
CCM oye! CCM oye! Jamani, CCM inang'ara ing'ari? Magufuli je? Mheshimiwa mwenyekiti wa kata Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wajumbe wote, kwanza nikushukuru wewe mwenyekiti kuniona. Ni mara chache sana wengine kuto kumuona mtu ambaye hayuko madarakani. Nimependezwa sana. Ni kweli nimejali kwamba kuna umoja ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wajumbe, kwa sababu ni ghafla nimeamua nizungumze, naomba nizungumze yafuatayo. Ndugu zangu wajumbe wa Chama cha Mapinduzi, ili kufanikisha jukumu la kukiweka Chama cha Mapinduzi madarakani na ili kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli, kwamba ni kweli kazi anayoifanya na sisi tunaiona ni kumtengenezea watu ambao tuna uwezo nao sisi hapa chini, kuanzia diwani na mbunge. Tukimpata diwani wa CCM, tukampata mbunge wa CCM, tunampunguzia kazi Mheshimiwa Rais. Anakuwa na suti hii moja anapozungumza. Akitaka kuhutubia bunge la Muungano atahutubia bunge linalofanana, ni watoto wa aina hii moja. Ndugu zanguni, tuondoe tofauti zote za 2015, turejeshe heshima kukipa Chama cha Mapinduzi kuteka jimbo hili. Tunaposema nyumba kwa nyumba, uvungu kwa uvungu, tusitawanyike hapa alafu mimi naenda nyumbani nakaa nasema nyumba kwa nyumba, uvungu kwa uvungu. Kweli tukaingia uvungu kwa uvungu.
Amina.
Na tuwapende wana CCM. Mimi nataka niwaambieni, waliokiuza Chama cha Mapinduzi 2015 ni wana CCM. Na mimi naomba radhi kwamba wana CCM watusamee 2015, turudi tujenge upya nchi yetu. Tuingie nyumba kwa nyumba, wenzetu watuunge mkono. Wote wale ni wana CCM tu. Nyalumbu tutaichukua Mwanga, Ilula tutaichukua. Alafu kwa sababu wote tumeshakubaliana, lakini tuende tukawatake wenzetu radhi, tusigombane, tusionyeshane vidole, tusianze kusema wewe ulikuwa kule, wewe ulikuwa kule. Rudisheni ndugu zangu watu. Mimi siwezi kusema mengi, lakini nawashukuru sana waheshimiwa kwa kuteuliwa kwenu. Mimi mwenzenu kwa kweli tuko pamoja. Nilikuwa na masuala ya msiba wa babangu, kwa hiyo msione kwa nini sionekani. Nilikuwa namalizia malizia, lakini nimemaliza. Mtakapotuhitaji kufika mahala, mwenyekiti, mimi na wewe tunashirikiana. Nashukuru sana ndugu zangu. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Namshukuru sana. Huyu ni mwenyekiti mtangulizi kwangu. Lakini jamani, Nyalumbu ataongea mtu mmoja na Ilula ataongea mmoja. Nyalumbu ataongea mjumbe wa kamati ya siasa, Ilula ataongea mtu rasmi, mtu maarufu fulani. Bwana Jeshua Kaimba. Nitasema mimi. Mimi ndio mwenyekiti wa kikao, mniache. Bwana Jeshua Kaimba, unaweza kusalimia?
Kaimba pote ulipo.
Tunaomba utusalimie tu bwana wana CCM. Si hatunaga chuki. Salimia tu wana CCM. Alafu tutamkaribisha
Jamani, habari za leo. Kama mlivyotambulishwa, mimi naitwa Jeshua Kalinga na nimeamua kuunga mkono juhudi za mama yetu Anna Msola kwa sababu maalum. Kwa sababu nafikiri mnakumbuka mwaka 2020 mpaka 15 mama yetu alikuwa ni mwenyekiti, alikuwa ni katibu au makamu mwenyekiti wa ALAT Taifa.
makamu mwenyekiti.
Alikuwa na vipaumbele vyake visivyozidi 5 mpaka 6. Mimi wakati huo nilikuwa ni kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 9 kifungu kidogo cha 3 inasema hivi: Tanzania ni nchi ya kidemokrasia yenye mfumo wa kufuata vyama, haisemi chama, haisemi CCM, haisemi Chadema, haisemi CUF. Mimi na mamlaka nikipenda mimi au kwa juhudi zangu, kwa sababu mimi ni mtu mmoja, sio jamani? Na Anna Msola ni mtu. Sasa anaweza akawa mtu mmoja akafanya mambo ya watu 100 akiwa ni mtu mmoja. Very good. Sasa nimesikia viongozi wangu waandamizi, mimi bado sijawa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, wameongea mengi mazuri, lakini naomba na mimi niseme mawili tu. Hii ni karne ya 21. Sawa? Huwa tunashangilia sana tukapiga nyimbo na kudua tunaporudi na mahindi kwenye trekta. Sawa? Mimi nawaombeni wanachama cha Mapinduzi, mkae mkijua kazi ipo mbele yenu. Nitaongea maneno kidogo yatawagusa kwenye mioyo yenu. Ni kazi ipo mbele yetu. Tusidue hapa tukasema sasa Chama cha Mapinduzi kimeshinda wapi? Hapa. Tuna kazi ya kwenda kuhakikisha wananchi wa kata ya Ilula, wananchi wa kata ya Nyalumbu wana kazi ya kushawishiwa. Chama au siasa ni sawa na Injili. Sawa? Mwinjilisti mzuri ni yule anayeweza kuyaondoa nani? Mapepo. Tunaelewana jamani? Sasa tukisema tumeshapita, ni wakatishe tamaa kidogo. Tutapita tarehe 25 baada ya zile kura 28 mwezi wa 10, si ndio? Tutakapohakikisha kila mwinjilisti amefanya kweli. Nani ambaye huwa ni muumini aliyewahi kumwona mwinjilisti wa kanisa lake anakemea mapepo bila kutoa jasho? Tunahitaji kwenda kuzitoa jasho tukiwa Nyalumbu, tukiwa mimi kipekee. Najua wengine watashangaa kwamba na yule, lakini nimetoa utangulizi. Katiba yetu haitupangii kuwa chama fulani, naweza kujiunga na chama chochote ninachotaka, isipokuwa hakuna anayenidai, hata anayeweza kunihoji huko hawezi kunidai kipande cha shilingi 100. Sasa chama ni pale mimi nitakapoamua kukitumikia na kukigaramia. Kwa mfano, tunapenda Mbwana Samatta akacheze Real Madrid, tunaweza tukamchangia, na mimi niko tayari nimchangie Anna Msola.
Ndio.
Nasema nikiwa ni mkazi wa Ilula, nimezaliwa Ilula, familia yangu iko Ilula. Tulikuwa na diwani, ni rafiki yangu, hatuna uadui mimi na Raymond Francis Chali, hatuna uadui na mzee Nyaulingo. Si ndio jamani? Very good. Sisi wote tunapigania maendeleo ya nchi, hasa hasa ya kata ya Ilula, kwa sababu watoto wetu wanaishi wapi? Anna Msola kwa kipekee aliwahi kufanya kazi ambayo ilitakiwa afanye mheshimiwa mbunge Profesa Peter Msola. Tulikuwa tuna uchungu na ugumu. Wanailula tuliuiwa kuamka asubuhi, na angekuwepo mtu wa idara ya maji. Mimi niliwahi kukamatwa mara tatu mara nne nikiwa mhalifu wa kutoboa bomba la maji pale kwenye makorongo, kwa sababu maji yanatoka huko yanavuka kwenye korongo letu. Mimi nakaa pale kwa Machula, sisi tuna wiki mbili hatupewi maji. Mheshimiwa Anna Msola akafikiri kipekee tupate chanzo kidogo cha Ilomba na vyanzo vingi kama mlivyoambiwa na wagombea. Leo sio siku ya kampeni. Tutakapofungua kampeni, mniamini, atakayesema mimi sifai nitasema sawa, lakini siku zote mti unaopigwa mawe huwa unakuwa na matunda. Nimepewa muda mchache sasa, nashindwa nisemaje, lakini muamini kwamba harakati za diwani Semsola na harakati za mimi Kaimba, wengi mnanifahamu mimi naitwa Kaimba,
Sema kaka, sema.
tuliwahi kuwa pamoja, tuko pamoja mpaka leo. Shida yetu sisi chama ni taasisi. Tuna mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ilula, tuna mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi taifa. Chama ni sio mali ya mtu binafsi. Sawa, mimi naunga mkono harakati za Anna Msola, nitamuunga pia mkono harakati za,
CCM oye! Mpe Munkari amalize kusema kwanza jamani.
na pia niseme hivi, kata ya Ilula ni ndogo sana, kata ya Nyalumbu ni ndogo pia. Kinachotukosti wana Chama cha Mapinduzi, mimi nilikuwa mshabiki wa Simba, nyinyi mkiwa Yanga, na mimi nilikuwa nacheza namba 9 ile ya kufunga, mimi ndio mfungaji.
Ushauri wako kwanza.
Sasa niwatake radhi watu wa Chama cha Mapinduzi, tusimshangilie Yohani wala Semsola leo. Tuna kazi ya kwenda kufanya ili kusudi, si ndio jamani? Gari ikiwa na panja tairi la mbele hatuwezi kutembea. Sasa watu wa Chama cha Mapinduzi, mna kawaida gari ikiwa na panja ya kujivunia kutumia nguvu. Gari huwa inaweza ikawa na tani 32 inaruhusiwa kupita barabarani. Sasa nani anajua mzee Nyaulingo ana nani na nani kati yetu hapa? Sasa tusishangilie, isipokuwa mimi niko tayari na nilimwahidi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ilula, mimi ndo mwanzilishi wa chama cha upinzani Ilula. Tuliwahi kuwa na Anna Msola kipindi akiwa mwenyekiti wa halmashauri, tulikuwa tunamzika nani Kipaduka. Very good. Mimi nilijitambulisha kama ni kiongozi wa chama cha upinzani. Mzee Nyaulingo alikuwa bado mwanajeshi. Ukiwa mtumishi wa umma huwezi kuwa na kofia ya chama, si ndio jamani? Mimi pia nilisababisha au niliasisi utawala wa Raymond Francis Chali. Sisi wanachadema nadhani tulipita, mimi tumekuwa pamoja kwenye harakati za leo. Tumepita Tasafu na sehemu nyingine. Si mlikuwa mnasikia wanasema people, we peoples, si ndio? Sasa peoples ni nguvu. Peoples ni nguvu. People's power ni nguvu ya umma. Na sisi hapa ni nani?
Nguvu ya umma.
Sasa nitawashangaa kwa sababu wanasema hivi, uenda wazimu siku zote sio matusi. Mnajua nini maana ya uenda wazimu? Mimi nitawaita wanachama cha Mapinduzi wote akiwemo mwenyekiti wa chama, nyi wote ni wenda wazimu. Pale endapo mwenda wazimu huwa anakodishiwa shamba bovu asipolijua, si ndio? Mwaka wa kwanza umekodi shamba bovu, ukalima kwa kilimo hafifu, palizi zikawa hafifu, mbolewa ukawa huna, ukanunua maroba 20 ya kuvunia mazao yako, Ukaja ukavuna debe tatu, na mwakani ukakodishiwa shamba kama ukalima kwa njia kama ukatarajia kupata majibu tofauti na yale uliyopata, ule ni uende wazimu. Sasa kila mmoja wetu ili limuingie, ili ajue kana kwamba hao wazee waliokaa mbele yetu wakiwa peke yao, Yohane Muhanga Nyalumbu ashindi, Raymond bila watu asingeshinda, Ana Msola bila watu asinge. Tunahitaji watu wenye nguvu kweli kweli, sio watu wanahitaji kuja kupewa shilingi 2000, sio watu wanahitaji kupewa shilingi 1000. Hata waliojenga mnara wa Babeli waliogeuka nyuma waligeuka kuwa jiwe la chumvi. Mimi niwe na hayo machache, lakini aminini nitaunga.
Message send and delivered. Ameongea maneno mazito kweli kweli. Tuyafanyie kazi hayo maneno. CCM oye! CCM oye! Sasa niombe mjumbe wa kamati ya siasa ndugu yangu, niombe sasa Bwana Joshua urudi kwenye eneo lako, na karibu sana tusaidiane. Karibu tusaidiane. Yaani mimi hata angesema tunasaidiana akiwa Chadema sina shida, ila mradi tunasaidiana kutafuta kura. CCM oye! Sasa niombe jirani yangu, jamani, mnajua kama mwenyekiti wa CCM anaishi Nyalumbu? Mnajua hicho kitu? Mwenyekiti wa CCM anaishi Nyalumbu na jirani yangu kabisa ambaye hata nikiumwa ghafla anaweza akafika nyumbani kwangu haraka, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya Nyalumbu. Wanasema mtu mpendelea. Najua wajumbe wa kamati ya siasa wanaweza kawa wengi, ila mimi nampendelea jirani yangu kwa sababu hata nikiumwa atanisaidia. Ndugu yangu Halidi Hueli, ongea kwa kifupi na wajumbe hao. Karibu.
CCM oye! Tanzania mpya! CCM mpya! Nishukuru sana kwa umoja wetu huu. Kwa majina naitwa Halidi Ali. Nikwambie mwenyekiti na wengine, kwa sasa hivi mimi sio Hueli, nendi Mwamsola. Nasema hivyo kwa sababu akina Hueli wako kwenye nchi za Kiarabu, sisi tuko hapa kwa Wahehe na ndiko tulipozaliwa. Na mimi na ukoo na huyu mama na mzee wetu Kembo tulimzika pamoja. Ni dadangu. Ninachotaka kusema, mwenzetu ametoka kusema hapa, anamaanisha ukijikwaa usiangalie ulipoangukia, angalia ulipojikwaa. Kwamba tulijikwaa 2015 kwa ulimbukeni wa kisiasa, kwa kuwakataa wawakilishi wazuri wa Chama cha Mapinduzi, tukaingia kwenye mkumbo wa mafuriko. Leo mafuriko yale yametukumba sote. Hilo ndio ambalo limetukuta. Mimi kwa kifupi nizungumzie kuhusu watu hawa wawili. Nianze na ndugu yangu Muhanga. Muhanga mimi nimemchelewesha makusudi 2015 asipate kura za kumtosha kuwa diwani wa kata yetu ya Nyalumbu. Nilikuwa na maana moja. Wananchi kwanza wako kwenye mwemko wa kisiasa, halafu hawajajua shida za kuwa na kiongozi mbovu, halafu hawajajua umuhimu wa Chama cha Mapinduzi kuongoza serikali ndani ya nchi hii. Wanasema hata mtoto usimpe chakula wakati hana njaa, atatapika. Ndio jamani? Subiri njaa ikiuma, hata ukimpa chakula hakina chumvi, kina pilipili, atakula tu. Sasa Ilula na Nyalumbu tumekoma. Njaa zimetupata. Maendeleo tumeyakosa. Leo tumerudi kumhitaji Yohanisi aweze kuwa diwani. Najua kila mtu amekoma sasa, wote tumeona umuhimu wa CCM na Muhanga. Kuhusu huyu mama, huyu ndio jembe. Ndio jembe na ndio nembo ya wilaya ya Kilolo. Mimi nasema hivi, sio unafiki. Mwaka 2008 wakati tunaomba uanzishwaji wa shule nyingine ya sekondari pale Ilula, pale Nyalumbu, shule ya Kieka. Huyu ndio alikuwa mwenyekiti wa ALAT na alikuwa diwani wa kata nzima ya Ilula. Alichokifanya, alitushauri shule pekee ya iliyoko Ilula sokoni haitoshi Nyalumbu ile. Hebu anzisheni tuwe na shule nyingi hapa kwenye mji huu. Ilula na Nyalumbu hazitoshi. Sisi Mwaya pale tukaanzisha shule nyingine.
Mama huyu katika uasisi wa ile shule alitenda kosa la kisheria ambalo kama wangefuatilia angeweza kuhukumiwa, lakini yeye akavaa gauni la ujasiri kwamba liwalo na liwe, lazima watu wa Ilula tuwe na shule tatu. Unajua sheria za halmashauri na shirikisho la serikali za mitaa Tanzania kwa maana ALAT haliruhusu jengo lolote la serikali kama halijafika mwisho likaezekwa. Lakini shule ile ilikuwa hata madirishani hatujafika, mama huyu akaleta bati 200. Walipiga kelele sana huko juu, lakini yeye akafumba macho, kwa wenzangu ndivyo viende vitu. Sasa naamini huyu akirudi kule, kwanza halmashauri huyo hawezi kukosa kwa uwezo na uzoefu alionao, na hata huko juu anamsubiri huyu mama. Sasa tutakuwa watu wa ajabu, tutakuwa watu wa ajabu sisi tunakataa watu wanaoweza wakatufanikishia maendeleo. Na mimi naamini kila mtu ameona umuhimu wa hili swala, tushikamane mwaka huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina mengi sana ya kusema, ila sio leo. Nina viungu zaidi ya 100 hapa, nimefunua chembe chembe tu. Kwa hiyo vingi vilivyobaki tutazungumza kwenye majukwaa. Nina siri nyingi za kuelimisha wananchi, nina mambo mengi ya kuweka maovu ya hawa watu waliotuongoza kwa miaka 5 na kuturudisha nyuma. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Mmesikia, na mimi nataka niwaambie hivi. Wengi wanasemaga Anna Msola kufanya kitu. Nawapa siri leo. Anna Msola amewahi kuwa diwani wa kata Ilula, Nyalumbu na Mlafu. Unapoiongelea Nyalumbu sekondari, unapoiongelea Mlafu sekondari, hutozisema hizi shule mpaka umemtaja Anna. Lakini unapoongelea zahanati ya Ikokoto juu, lazima umtaje Anna. Na kwa mara ya mwisho barabara ya Ikokoto inachongwa, diwani alikuwa Anna Msola. Waulizeni, mtapata habari yao. Kwa hiyo nina mengi aliyofanya Anna Msola, tutakuja kuyasema mengi sana, tutakuja kusema majukwani. Ndio kusema haya, mimi niseme katibu hayupo, ila nahairisha rasmi kama mkutano ketu kadogo. Mungu awabariki sana, ila nyumba kwa nyumba, Ubungu CCM oye! Asante.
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 Tuendelee kushirikiana jamani.
Kulonga kusanya bendera zote za bodaboda za Ilula. Zote za bodaboda zirudi. Zileta.